Kweli Lulu nilimpenda sana. The way moment tunavyoishi ni maisha fulani hivi ya kishikaji. Oya Lulu, njoo basi. Kama nifanyie hivyo mimi nakusubiri muda wote huu hapa.
Niambie.
Muda sana yani. Vipi?
Niko na kazi.
Ah, kitambo sana.
Niambie.
Fresh vipi?
Safi mzima. Tukasoma naye, tukaja tukamaliza, tukaja Mungu akatubariki, tukaja tukapangiwa chuo kimoja. Basi nikawa nimekutana naye chuo kwa sababu tulikuwa washikaji, it means toka sekondari, tumesoma naye 5 na 6. Kwa hiyo chuo tulivyokutana tulikuwa watu sio wageni, tulikuwa tuko karibu sana. Basi
Sema nini? Ah, safari wamechelewesha boom kinoma yani.
Da.
Yaani hapa nipo mtupu kinoma, huwezi amini.
Mimi nashukuru Mungu, jana mama alinipa hela.
Yaani hata sielewi ya maisha yanaendelea. Ah, basi bora hata wewe upo kwenu, mimi sielewi hata maisha yanaendeshaje.
Alinitoa toa. Wewe.
Sema unajua nini Lulu?
Yaani uwe nyumbani.
Sikiliza kwanza. Nikaamua ni express feelings zangu kwake.
Niambie.
Yaani siku zote ninapokuona nimetokea kukuelewa kinoma. Kitambo sana.
Hata mimi.
Ya kweli hayo? Nafika siku sasa naenda kumtembelea kwao. Kwanza nimepicha limeanza, nimekaa getini. Almost nusu saa kama lisaa hivi, nampigia simu apokee, message ajibu da. Napokea simu huyo, namtumia message ajibu, mambo gani sasa? Tunaikana hapa muda wote huu bana. Ah.
Siku moja nakumbuka kuna boyfriend wangu alikuja nyumbani, tukawa tumepiga naye story nini nini, wakati natoka nikawa ndo nimemkuta yule rafiki yangu pale nje. Basi kumsalimia, yani mtu anaonekana kabisa hayupo kabisa pale. Cha kwanza alichokasirika nahisi ni kumuona yule mwanaume, kwa sababu yeye aliweka dhana ya kunipenda mimi kimapenzi, alafu mimi nilikuwa ni kama rafiki namchukulia. Saidi, huyu hapa classmate mwenzangu.
Ah, mnasoma naye chuo pale. Ah.
Tuko naye pale pale. Mkanya huyu mtu wangu.
Bwana, vijana wa chuo bwana, mtakuwa mbadilishe dhana. Wewe mtu akikubali kama rafiki, usilete mambo ya tamaa. Sasa ule angalia mshikaji kama mind kama vile. Mimi nampa mkono na nikaushia kwa kujuana bwana.
Fresh mwanangu. Haina haja bana.
Kama hajaitikia itakuwa yuko kwenye mood.
Labda sasa si tuko tunaelekea hivi. Baadaye
Oya poa jamaa.
Kikweli kwa jinsi moyo ulivyonipasuka nikalipuka pale. Nikajihisi kwamba mimi ni bwege sana. Kutokana na nini? Demu nilimuelewa alafu nafasi nimeichezea. Sema fresh
Mshikaji anatia huruma sana. Ah, fresh ndo hivyo bwana. Mpenzi wangu mwenyewe alimzoea sana. Ndio kitu ambacho kilimdanganya mshikaji. Alafu mjamaa mwenyewe naye si unajua hakujiongeza. Unajua mtu akiwa mpenzi wako unajua tu. Sasa yeye sijui alichukulia juu kwa juu. Mimi sielewa.
Si tukaondoka zetu tukamwacha. Tulivyomwacha sijui kiliendelea nini, ila ndio ilikuwa hivyo.
kupotezea kwa kuwa mademu wapo wengi afu maisha ni popote. Shout out wanaume tujiangalie.